Dada niambie, najua hapo ulipo umesharidhika. Nishakutengenezea vitu vyako unavyovitaka. Japo ulikuwa unakataa tu bure. Za nyumbani, eh? Wazima wote, shemeji yangu wa jambo, wanangu wa jambo jamani, nimewamisi. Namshukuru Mungu, nyumbani ya wazima kabisa. Yaani hawajambo, wote wanakusalimia sana. Nimeona sasa nimekaa siku nyingi sijaja kukuona mdogo wangu. Nasema leo ngoja nije, shemeji yako anakusalimia sana. Na wanao pia wamekumisi, walitamani kuja lakini ndio hivyo ni shule. Nitakuja nao siku nyingine siku ya weekend, sawa? Jamani, na mimi nimewamisi hatari. Yaani itabidi tu nipange siku nije na mimi niwaone. Alafu dada Teddy ameongea na wewe, maana juzi kati hapa alinipigia akaniambia yeye na mume wake wana matatizo. Wakawa wananiomba niwasaidie. Kwa hiyo nikamwomba mume wangu akanipa kiasi kadhaa cha fedha nikawapa. Yeye amekueleza? Mimi Teddy hajaniambia kitu chochote. Kwani wewe amekwambia ana shida gani? Yeye na familia yake. Maana mara ya mwisho tulivyotoka kijijini pia sijawasiliana naye tena. Ni kuhusu biashara yake pamoja na mume wake, sasa hivi nasikia hana kazi. Kwa hiyo hali ya pale nyumbani imekuwa ngumu kidogo, ndio akawa ameniomba msaada. Ikabidi nimwombe mume wangu. Si unajua hata mimi sasa hivi sina kazi, namtegemea tu mume wangu. Kwa hiyo chochote nilichokuwa nimepewa na mume wangu ikabidi niwasaidie. Aisee, mimi hajaniambia chochote kwa kweli. Inabidi saa nyingine pia wakuache upumzike jamani, kila kitu wanakuomba wewe. Wajui kwamba na wewe una familia na wewe unatakiwa ujenge familia. Inabidi mume wake akazani atafute kazi. Na yeye biashara yake aipambanie hivyo hivyo mdogo mdogo. Sasa wataendelea kukuomba mpaka lini jamani? Wanakuchosha bure, bado mdogo mdogo wetu. Ndio hivyo dada, sina jinsi kwa sababu mume wangu angalau ana uwezo kidogo. Kwa hiyo nilibudi tu kuwasaidia, sina namna. Na hata hivyo pia baba na mama pia waliniambia pia wana shida ya pesa. Kwa hiyo nikamtumia mama kiasi cha pesa nilichokuwa nacho kwenye account, niwasogeze sogeze, wamesema sasa hivi mazao yamekuwa magumu sana kuuza, bado hawajauza chochote. Kwa hiyo hali ya hela ya pale kijijini imekuwa ngumu. Ikabidi niwatumie tena. Ndio hivyo, nitafanyaje sasa? Da, pole sana mdogo wangu. Yaani wanakupa majukumu ambayo sio yako kabisa. Da, inabidi sisi wakubwa ndio tunawasaidia wazazi, lakini ndio hivyo, hali zetu sio nzuri kiivo. Ila baba na mama nao wanajiendekeza. Mazao yapo, vyakula vipo, nini tena shida? Au ndio mama na vikoba vyake vimeanza kumsumbua. Ngoja nitaongea naye, waache kusumbua kukusumbua sumbua bwana. Hamna dada, usijali. Mimi pale ambapo ninaona ninaweza kusaidia nitawasaidia. Na ila usimwambie chochote kama nimekueleza, sawa? Mimi tu nimewasaidia kwa roho moja tu na kwa roho safi. Kwa sababu ni wazazi wangu pia. Na haki pia ya kuwasaidia. Kama nyie dada zangu mmekosa cha kuwasaidia, mimi kama ninacho nitawasaidia. Msiwe na shaka kuhusu hilo jamani. Mimi sitaki kuwe na ugomvi, ameenda kusambaza sijui kwa watu, sijui nini kwamba ameomba hela tumempa sijui nini, hapana. Usiwaambie chochote tafadhali, nakuomba da Salome. Basi haina shida, usijali. Sitaongea tena na mama maana ningeenda kumsema hatari. Si ananijua vizuri. Da Salome nawe ukianza kupaniki, Yaani hapo ungeenda kumsema kweli hivyo mama. Mimi sitaki bana, mwache tu. Sasa hivi atulie zake, akiwa na shida niambie tu. Nikiwa nacho nitampa, nikiwa sina ndio hivyo, lakini sasa hivi ni wakati wao wasio watoto kuwahudumia, si unajua tena. Uliongealo ni kweli mdogo wangu Rosie. Ni kweli sasa hivi tunapaswa sisi ndio tuwahudumie wazazi wetu kwa sababu wao wametulea kwa shida na raha zote. Kwa hiyo sasa hivi ni zamu yao wao wapumzike, sisi tuweze kuwalea. Lakini ndio hivyo, maisha yakiwa magumu saa nyingine nayo ni kazi. Basi mdogo wangu nimefurahi sana nimekuona, nimeshakaa muda wa kutosha. Acha na mimi nirudi nyumbani kwangu nikahudumie familia yangu sasa. Nimefurahi kwa kweli nimekuona. Basi akija mumeo msalimie sana. Yaani msalimie sana kabisa. Maana nilidhani ningemkuta lakini nimefika muda ambao sio. Nitakuja tena siku nyingine na tutaendelea kuwasiliana kwenye simu. Tuwe tunawasiliana mara kwa mara, sawa mdogo wangu. Mimi nikuache bwana, maana wewe unavyoongea hatutamaliza haya. Nitachelewa kurudi nyumbani. Jamani dada, mbona ni mapema lakini? Kwa mimi tena leo hii nishakuwa mwongeaji. Wakati wewe ndio mwongeaji wa kwanza. Baba umeniambukiza. Haya bwana, nisikuzuie usije ukachelewa bure ukasemwa na shemeji. Bwana ukienda wasalimie sana. Ngoja nikupe vitu vichache uende navyo nyumbani ukawape wanangu, sawa?
Jamani mdogo wangu, acha basi kujisumbua kuhusu sisi eh? Unaendelea tu kujichosha bure. Wakina mama wa kuchosha. Zaidi ya kuchosha na sisi pia jamani, hapana. Dada Salome, usijali kabisa kuhusu hilo. Nimetoa tu kwa roho nzuri, wala usijali. Wala sijui usiogope si kitu gani. Nimetoa tu mwenyewe. Kwani umeniomba dada? Si nimeamua tu mwenyewe jamani, niwakumbuke wanangu eh? Au hutaki niwape hata vizawadi kidogo wale watoto wangu jamani? Hebu acha hizo bwana, hebu subiri hapo. Bibi, leo umewahi kurudi hadi raha. Imekuwaje leo kazini? Umewahi kutoka mapema au leo kuwa na kazi nyingi?
Ni kweli baby, leo nimewahi kurudi. Leo sikuwa na majukumu mengi sana, kwa hiyo nikaona bora nirudi nyumbani mapema nije nipumzike na wewe kipenzi wangu eh. Kwa nini nikuache muda mrefu peke yako wakati kazi sikuwa nazo nyingi jamani eh?
Baby, visingizio hivyo sema tu ulinimisi basi ukaamua kuondoka haraka. Hakuna lolote. Haya, karibu, mimi pia nilikuwa nimekumisi. Lakini leo pia dada alikuwepo, dada Salome alikuja. Kwa mchana wote karibia wote nilikuwa niko naye. Na amekusalimia sana, yaani nimefurahi sana ujio wa dada.
Sasa jamani baby, unanibishia jamani eh? Mimi bosi, kwa hiyo najiamulia tu muda wote niondoke eh? Nikijisikia nimechoka, naagiza tu kazi zifanyike, mi naondoka. Ningekuwa nimeajiriwa kweli, nisingekuwa na uwezo wa kujipangia muda. Kwa hiyo nimeona tu sijisikii kuendelea na kazi, nikaamua niwahi kurudi nyumbani. Nipumzike na wewe kipenzi, au wewe hutaki niwahi kurudi jamani eh? Niambie niwe nachelewa sasa. Oh wow, na umesema dadako alikuja, dada Salome. Ni vizuri amekuja kukuona, maana katika dada zako na ndugu zako wote inaonekana Salome anakupenda sana kuliko wote, au mimi nakosea?
Yaani baby, hutaki hata kukubali kwamba ulinimisi ndio maana ukaamua kurudi. Haya bwana. Lakini umesema uje upumzike na mimi maana yake ndio ulinimisi. Sema tu hutaki kusema neno umenimisi. Naelewa, mimi nishakuelewa wala usijali. Ya Dar Salome alivyokuja kweli mimi pia nimefurahi. Kama ulivyosema si ndugu zangu si nini. Mimi najua familia yangu wote wananipenda. Sema si unajua ile kuna kuzidiana. Ya ni kweli Dar Salome nahisi kama anakia zaidi. Kwa hiyo ndio hivyo tena. Kwenye familia wote hamwezi mkawa sawa, mkafanana, mkawa na tabia za kufanana. Si unajua tena baby. So mimi na imani kweli ndugu zako pia, wazazi wako pia, kuna ambaye labda wanampendelea zaidi au wanampenda zaidi. Kwa hiyo inategemea tu na ile kuelewana wewe na ndugu yako basi.
Ni kweli hilo uliloliongea baby, na ni kweli ndugu zote hawawezi wakafanana hata siku moja. Kila mtu kweli anakuwa na tabia yake. Baby, naomba mimi nipumzike kidogo. Pia nimefurahi pia chakula ulichonipikia ni kitamu sana. Naomba nipumzike kidogo alafu nikiamka nitakupa surprise moja ya hatari.
Jamani, hiyo surprise gani hiyo ambayo itatoka usingizini? Haya, mimi nakusikiliza wewe bosi kijana tena. Pumzika utakavyo baba. Ukiamka tu utaniambia hiyo surprise ni surprise gani. Maana ukiniambia sasa hivi haitakuwa surprise tena. Mimi ngoja nikaangalie zangu TV sasa hivi sina chochote ninachofanya baby. Japo nitakuwa mpweke ila pumzika, najua utakuwa umechoka na kazi.
Haya baby, asante kwa kuniruhusu nipumzike, maana siku nyingine unavyoning'ang'aniaga wewe usilale usilale, eh. Tukae wote tukae wote. Leo umeniruhusu, makubwa tena haya.
Jamani, leo nimekuonea huruma upumzike na nakuona kabisa umechoka ndio maana siku nyingine unataka tu upumzike unakuwa hata hujachoka. Ndio maana nakung'ang'aniaga ila leo nimeacha ipite.
Yaani haya maisha haya, mbona yamekuwa magumu hivi upande wangu jamani eh? Yaani mimi na familia yangu ndo tunateseka tu. Mume wangu kazi iliisha. Sasa hivi biashara yangu inasuasua. Na sasa hivi tena amekamatwa na polisi. Yuko jela. Sijui hata naenda kumtoa na nini. Sasa nani atanisaidia eh? Wazazi wangu tena ndio hivyo. Yaani hata sielewi. Haya maisha ya hivi mpaka lini jamani eh? Jamani, hata sielewi. Nani tena nitakaenda kumkopa hela? Nikapate kumkomboa mume wangu huko alipo eh? Tutaishi vipi jamani? Inatakiwa arudi aanze kutusaidia hapa nyumbani na familia. Atafute kazi. Yaani hata sielewi. Nawaza hapa na kuwazua. Da. Ila nimepata wazo. Ngoja nimtafute tena mdogo wangu Rosie. Najua atanisaidia. Hawezi kukataa kunisaidia mdogo wangu yule namjua. Mume wake ana pesa. Ni tajiri yule mume wake. Najua tu atampa hela. Atanipa tu, mi najua. Ngoja tena nimtafute tena. Japo hii mara nyingine tena yaani Yaani hata sioni aibu. Inabidi tu nimfuate yeye. Nitamfuata nani sasa zaidi yake? Dada Salome naye ndio hivyo, wana maisha tu ya kawaida. Hata nikimuomba sijui kama ataweza kanipa chochote. Yaani hapa solution ni mdogo wetu Rose tu, hakuna mwingine. Kakaangu naye ndio hivyo, anahangaika tu na wanawake huko. Hawezi hata kunisaidia. Acha tu nikamtafute tena Rose aweze kunisaidia. Najua hawezi kuacha kunisaidia mimi. Sasa Mama Rose, muda wa kulima sasa naona umekaribia. Tuweze kulima hili shamba upya ili tuweze kupanda mazao mengine. Na kwa sasa pesa nilokuwa nayo ni kidogo sana. Siwezi kupata pesa ya kutosha ya kuleta matrekta ambayo yatatusaidia kulima kwa mara moja. Sasa tunafanyaje? Na hii miili yetu sasa hivi haina nguvu, tungeweza kulima wenyewe mdogo mdogo, lakini tumeshachoka sasa. Tufanyeje sasa tupate pesa ya kuongezea? Ni kweli mume wangu, muda wa kulima umefika. Hapa kweli ni pagumu, mi hata sielewi tunapata wapi hiyo hela. Yaani mwenye kichwa kinaniuma hapa, sielewi kabisa. Sasa tunafanyaje jamani? Unaonaje ukaenda kwenye mfuko wako wa kikoba unakopeleka pesa kila mara, ukawakopa kiasi ambacho tutaweza tukaleta trekta likalima kwa mara moja, alafu tutakuwa tunalipa kidogo kidogo, eh? Unasemaje kuhusu hilo swala? Yaani Baba Rose, siwezi kwenda kukopa kule kwenye kikoba kwa sasa, maana nina madeni kama yote, bado sijalipa. Nikiongeza madeni hawataniruhusu. Nitayalipa na nini, eh? Mazao yenyewe hapa shambani hayauziki kiivo. Eh? Inauzika kwa shida kwa sababu kila mtu analima, utamuuzia nani? Kwa kweli sitaweza kukopa huko. Tutafute tu namna nyingine kwa kweli. Sasa kusema namna nyingine ndio ipi hiyo Mama Rose? Eh? Mimi nilidhani kikoba chako ndo kingeweza kutusaidia nyakati kama hizi. Sasa hizo pesa ambazo ulikopa ulipeleka wapi lakini, eh? Mimi unajua saa nyingine nashindwa kukuelewa kabisa Mama Rose. Muda huu ndio muda wa kukopa, eh? Mimi sikuelewi eti. Ulipeleka wapi sasa? Naomba usianze kuniuliza eti pesa yangu ya kikoba nilokopa nimepeleka wapi. Nikipeleka pesa mwenyewe hata unipi hata senti ya kuongezea huko. Kwa hiyo hata nikikopa usiniulize nimepeleka wapi. Samahani sana. Wewe ni mwanaume, inabidi upambane. Yaani Mama Rose, naona umeanza kuniuzi, eh? Hili swala ni la kushirikiana mimi na wewe kwa pamoja. Huwezi ukaniachia hili swala mimi peke yangu. Wanao wanakutumia pesa kila mara unapeleka kwenye vikoba. Lakini leo ikifika muda wa kulipa mazao ya hapa shambani, unaanza kusema nipambane peke yangu. Ni mambo gani hayo lakini? Ina maana na wewe unaona wivu mimi ninavyopewa hela na wanangu, eh? Na wewe si uwaombe bwana, eh? Achana na kunifuatilia na pesa zangu za vikoba bwana, zitanisaidia huko baadaye na uzeeni kwangu. Sasa hivi kama vipi tumeshindwa, tuanze kulima tu wenyewe. Au mpigie simu Rose, uanze kumuomba tena pesa. Mimi siwezi kumpigia tena kwa sasa hivi. Sasa jamani, ina maana Rose naye hana majukumu yake ya kufanya. Kila kitu tunamuomba yeye, kila siku tunamuomba pesa yeye. Na yeye pia atachoka. Sio vizuri kufanya hivyo. Inabidi upambane na hicho kikoba tupate hela tulime hili shamba. La sivyo, mimi nitakukataza kabisa kwenda kwenye hivyo vikoba. Hey, eti unikataze. Si nitaona utakavyoanza kunikataza. Hujawahi kunipa hata 100 ya kupeleka huko. Leo hii unikataze. Utakuwa una wazimu. Naona na uzee wako unakusumbua wewe mzee. Wow, Florence rafiki yangu, karibu sana. Yaani nilikumisi hatari. Karibu kwa kweli. Yaani Rose, hujanimisi kama mimi shoga yangu. Nimekumisi hatari mpaka nahisi naumwa, nikasema tu leo yani iwe iweje. Lazima tu nije. Nikasema tu ngoja nije kwa kweli, maana hii siku isingepita. Yaani nina furaha kama zote kwa ujio wako. Karibu ndani rafiki yangu. Tuna mengi ya kuongea jamani. Asante shoga yangu, nishakaribia hivyo.